William Samoei Arap Ruto, Mr. President.
Thank you. Aya, asante sana Bwana Riggy G. Tafadhali tuketi chini. Thank you very much. Naona kuna watu wengi huko nyuma sana. Nyinyi mnaona maneno huko? Eh? Sawa sawa, wacha nisimame hapa juu. Utaniruhusu Bishop? Wacha ni sawa, yeah, no. Hapa ni sawa Bishop. Sawa, hapa ni sawa. Naona wananchi wengi huko nyuma. Basi baba wetu askofu na viongozi wote wa kanisa, Bwana Deputy President, magavana mlio hapa, mawaziri wetu, spika wetu wa National Assembly, Bwana Moses Wetangula, our Prime Cabinet Secretary, spika wetu wa county ya hapa Siaya, wabunge wa county, ndugu wananchi, rafiki yangu Owalo na mke wako na familia yako na wananchi wote wa Siaya na Kenya, hamjambo. Amoso ujadhurwa, jadhurwa untie, jadhurwa umor. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Siaya, hapa Rarieda kwa ndugu yetu Mheshimiwa Eliud Owalo. Nawashukuru tena kwa sababu tulikubaliana sote kama Wakenya katika uchaguzi uliokamilika. Tulikubaliana mambo mawili ya muhimu na tumeweka historia mpya kama Wakenya ya kwamba tutafanya uchaguzi bila ukabila na bila fujo. Na mimi nataka niwashukuru watu wa hapa Rarieda, Siaya na Kenya kwa sababu sote tulienda kwenye uchaguzi, tukachagua MCAs, tukachagua wabunge, tukachagua masenators, tukachagua magovernors, mkanichagua na huyu deputy wangu, na sisi wote tumekubaliana tunaenda mbele kama watu wa taifa la Kenya bila ya ugomvi na bila ya ukabila. Mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu watu wa Siaya na watu wa hapa Nyanza na watu wa Kenya ya kwamba mimi nitahakikisha ya kwamba katika foundation hiyo Wakenya wenyewe wameweka kwamba hawataki ukabila katika siasa zetu, hawataki ubaguzi katika siasa zetu, na hawataki chuki kwa siasa zetu. Mimi nawahakikishia niko tayari kufanya kazi na viongozi wote kutoka wale MCAs wamechaguliwa Kenya mzima, wabunge wote wamechaguliwa Kenya mzima, masenators, magovernors, sote tutafanya kazi kama ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya. Leo tumefika hapa kwa sababu ya kutoa shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu kwa kumpa huyu Eliud Owalo rafiki yetu nafasi ya kuwa mfanyikazi wa taifa la Kenya kama waziri. Pongezi my friend Eliud Owalo. Mimi na huyu Eliud Owalo, yeye alikuja kwangu akaniambia, Bwana Deputy President, I want to work with you. Na wakati huo nilishangaa sana, kidogo nikarudi nyuma nikasema, you know, it's not common. Sasa nikafikiria kidogo, watu wakaniambia ati Owalo anataka kufanya kazi na wewe. Unajua huyu Owalo alikuwa presidential campaign manager wa Raila Odinga. Sasa wewe huyu mtu pengine ametumwa. Lakini kwa sababu ya kuamini ya kwamba kila Mkenya anafaa kupata nafasi ya kushirikiana na Wakenya wenzake. That is why today, after working with Eliud Owalo for the last 2 years, today he has the confidence to serve as a cabinet secretary of the Republic of Kenya. My good brother Eliud Owalo, congratulations for your appointment, and I look forward to working with you and your colleagues in cabinet to serve the people of the great Republic of Kenya. Jameni, tumpigie huyu Eliud Owalo makofi jameni. Pongezi my friend. Congratulations. Mimi pia nataka niwaambie ndugu zetu wote wale tulishindana na wao ya kwamba mambo ya mashindano na uchaguzi tumekamilisha. Kama wewe ni MCA, ujue ya kwamba ward ambaye unawakilisha, wale walikupigia kura, wale hawakupigia kura, sasa ni watu wako wa ward yako, uwatumikie. Vile vile wabunge ni hivyo hivyo, maseneta ni hivyo hivyo, women rep ni hivyo hivyo, magavana ni hivyo hivyo. Na hata na mimi nasema ya kwamba wale walitupigia kura na wale hawakutupigia kura ni wananchi wa taifa letu la Kenya, na tutawatumikia bila ubaguzi, kwa sababu nyinyi mnalipa ushuru na nyinyi ni wa Kenya. Tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaambie Wakenya, hakuna mtu ati amepiga kura vibaya. Kila mtu amepiga kura vile ameamua, kwa sababu sisi ni nchi ya demokrasia. Wakenya wamefanya kazi yao, wametupatia nafasi ya uongozi katika vyama tofauti tofauti. Leo tuko hapa, tumechaguliwa from different formations, lakini ile kazi imebaki, wananchi wamemaliza yao, wametupigia kura. Kazi imebaki ni ile ahadi tulipatia hawa wananchi ya kuwafanyia kazi. Na mimi nawauliza viongozi wote kutoka kiwango cha chini kama MCA mpaka magavana, wabunge, maseneta na sisi wote tuungane ili tuweze kutekeleza majukumu yetu ya uongozi na kubadilisha taifa letu kupitia kwa mipango na miradi ya maendeleo, ndio tuweze kuwa na taifa ambayo Wakenya watajivunia na Wakenya wote waweze kupata maisha yao kubadilika kwa sababu ya uongozi wetu. And I want to commit to all the leaders that we are going to work together for the benefit of the people of the Republic of Kenya without any manner of discrimination, because we live in one nation. Mimi vile vile nataka niwashukuru sana. Leo asubuhi nilipata nafasi ya kuongea na viongozi wa hapa Siaya kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya hapa Siaya. Na mimi nataka mjue hivi, watu wa Siaya, nataka mnisikize vizuri. Hakuna mpango itapangwa katika taifa letu la Kenya ambayo itabagua sehemu yoyote ya Kenya. I have been here. Nilikuja nikaanzisha kwa mfano barabara ile imetoka Musanda pale imekuja Sigomere, imekuja mpaka hapa Ugunja. Si ni kweli? Hiyo barabara tumekamilisha. Nilikuja hapa barabara ya kutoka Luanda kwenda Akala. Hapa tulianza barabara ya kutoka Kombewa kwenda mpaka Asembo Bay. Hiyo barabara hata ingawaje iko na matatizo, na wahakikishia tutatengeneza, tutaikamilisha. Barabara ya kutoka Kodiaga, si ndio, mpaka Onyinyore, hiyo barabara vile vile hata ingawaje iko na matatizo kidogo, hiyo barabara lazima tuikamilishe, na tulianzisha pale nyuma. Orengo amesema anataka kujua mimi nilikuwa nafanya kazi gani hapa mbeleni. Mimi najua hii sehemu, Mheshimiwa Governor, kwa sababu nilishughulika na mambo ya maendeleo ya kila sehemu ya Kenya wakati nilikuwa Deputy President. And I will continue to make sure that every part of Kenya is not left out as we plan the development of our nation.
Mimi vile vile nataka niwahakikishie ya kwamba zile barabara zingine ambazo mnazihitaji, kuna barabara tumesema tumekubaliana tunaanzisha kutoka Bondo mpaka kwenda Liunda. Hiyo barabara lazima tuikamilishe na lazima tuijenge. Barabara ambayo itaenda mpaka hata kwa James Orengo kule Barober. Eh? Ya, barabara ya kutoka Gotnanga kwenda Jera, Barober mpaka itafika Uring. Hiyo barabara pia tutatengeneza, tutaikamilisha. I just want you to know that as we plan Kenya, Siaya and Nyanza will be part of that plan. Mtu asiwadanganye na munisikize vizuri. Na nikiwa hapo, wacha niseme vile vile yale mambo mengine tumesema na hawa viongozi. Tuko na matatizo. Na mimi nataka niwaulize ndugu zetu wa vyombo vya habari, tafadhali msiwe watu wa kuwa balkanizing the country. I cannot storm any part of the Republic of Kenya. And no part of the Republic of Kenya belongs to this person or that person or this community or the other community. Please, I want to ask the media of our great republic to be responsible in what they do so that they don't become inadvertent agents of dividing our country into corners and strongholds and corners and places. We are a united Kenya. And all leaders, as James Orengo said, we must eliminate any barrier and any roadblock to any Kenyan exercising their right to be any part of this great republic, and all of us must be united in that manner. Mimi nataka niwaulize Wakenya wote kwa unyenyekevu ya kwamba tushirikiane. Na mimi nataka mjue ya kwamba hii kazi tutapanga pamoja na nyinyi na hakuna sehemu ya Kenya itabaki nyuma. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mnasema tuungane, tushirikiane, tuweke siasa kando kidogo, ndio tupange mambo ya maendeleo, tushirikishe viongozi wote, sio? So mimi nawashukuru sana. Mipango ya Kenya yote tutapanga na tutahakikisha ya kwamba ile program zetu zote ni pale inalenga vile ya kubadilisha maisha ya wananchi. Hapa asubuhi leo tulikuwa pale kwa shipyard ya Kisumu na tumekubaliana tunaweka pesa ya kutosha ili tuweze kutafuta riziki kutoka ziwa la Lake Victoria ili vijana wetu wapate ajira, tuhakikishe ya kwamba uchumi inakuwa na tunapata chakula na tunaboresha Kenya na Kenya inaenda mbele. And that is my commitment to you as I commit to every Kenyan that we are going to do that which is going to make Kenya better and greater. So asanteni sana ndugu zetu maskofu kwa kutuombea. Asante sana, na mimi nakubali. Niliuliza huyu Eliud, mbona mama ako katika kanisa ingine na wewe ingine? Lakini mi naona explanation is we mama endelea kukaa hapo kwa Catholic. Kwama hapo. Hii kanisa pengine ikuwe akina Sudi na wale wengine wa So asanteni sana and thank you very much. Na mkikuja kufungua kanisa huko kwa kina Sudi huko Kapseret, mimi nitakuwa huko, nitakufanyia harambee, tuendelee. Yeah. So asanteni sana watu wa Rarieda na watu wa Siaya, tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu, and I look forward to coming back so that we can work together going into the future. Thank you very much. God bless you.
Your Excellency, sir, with your permission, there was a small ceremony to install you.